Umenisimamisha tu muda wote huu.
Malkia, hapa nimekuta kwa jambo moja tu nataka nikwambie. Nishamfahamu mtu anayejua siri ya mtu anayejua chungu kilipo.
Kunguru, hebu acha matani yako. Yaani mimi nimehangaika siku zote hizo, miaka yote hiyo, sijamjua. Leo uje uniambie umemjua?
Malkia, sikutani, nakwambia ukweli.
Kunguru, acha utani wako. Kama ni uongo na kuua.
Sawa.
Aya, twende unipeleke.
Sawa. Ala, kumbe nishajua kila kitu. Sasa mguu wangu mguu wenu, nawafata.
Kitobo.
Malkia, ulivyotuagiza tukatie dawa kwenye kisima, Malkia Asma alitutokea, lakini kunguru alikimbia. Baada ya Malkia Asma kututokea, alinikamata na ile dawa aliyotupatia akanipatia mimi, huku akiniadhibu vikali. Kisha akanipa onyo, akasema nikufikishie taarifa.
Kunguru, hatuna muda wa kupoteza hapa. Tumchukue huyu tukampatie matibabu.
Sawa.
Nini Malkia?
Nyie hamwezi kitu.
Hapana Malkia, mimi sisi chochote.
Nyoka, twende tuka. We Kitobo, hao sio walinzi wa Asma kweli wanapita?
Malkia, hujakosea. Ni kweli.
Sitakuwa naelekea wapi?
Sasa Malkia unafanyaje?
Tuondoke hapa, sio sehemu salama kabisa.
Sawa Malkia.
Nimefanikiwa. Ndio Malkia. Kongole yuko wapi? Ameenda nyumbani, atarudi baadaye. Sawa. Tunafanyaje? Twende nyumbani. Sawa Malkia.
Heshima yako Kongolo.
Na kwako pia. Vipi, kuna nini? Mbona unakimbia kwa hofu?
Nimekutana na Malkia wa Giza akiwa yeye na Kunguru wamembeba Kitobo akiwa na hali mbaya.
Oh, sawa. Nenda nyumbani. Ilo niachie mimi, nitaimaliza. Wamepitia wapi?
Wamepitia huku nilikotokea.
Sawa, nenda nyumbani.
Ajuna, kuna nini?
Shogangu, acha tu. Ndio tulipoachana pale. Njiani nimekutana na Malkia wa Giza akiwa na watu wake.
Malkia wa Giza.
Ndio.
Ajuna, lakini nilikukataza kabisa, nilikuonya. Tatizo shogangu hausikii. Ukiwa unaambia huwa hausikii, sijui masikio yako huwa unayasikilizia wapi. Hebu tuondoke.
Kitobo,
Ndio Malkia.
sasa hivi unajisikiaje?
Malkia, najisikia niko sawa sana. Sasa hivi naweza hata kutembea. Niko sawa Malkia, si unaona? Naweza hata kutembea mwenyewe kwa sasa.
Sawa. Vizuri sana Kitobo.
Malkia, vipi mbona unawaza?
Kitobo, kuna kitu kinaniwazisha kichwa, yani nawaza sana. Kunguru aliniletea taarifa kwamba katika pitapita yake kuna binti alimsikia akizungumza kwamba anamfahamu mtu mwenye siri ya chungu. Sasa nisikilizeni kwa umakini, tena nisikilizeni vizuri. Nahitaji mkaniletee huyo binti sasa hivi, tena haraka iwezekanavyo. Tumeelewana?
Sawa.
Mnaweza mkaenda. Aya.
Kitobo, kuna nini? Mbona umeniita huku ghafla ghafla hivyo?
Kongoro, nina taarifa. Malkia wa Giza amemtambua mtu anayejua kuhusu mhusika wa chungu. Hivyo basi, kanipa agizo nikamtafute yule binti nimpeleke kwake. Hivyo Kongoro, mimi sijui nitafanyaje.
Sawa, nalijua hilo. Nenda ukamkamate, umpeleke kwa Malkia wa Giza, ili Malkia wa Giza ajue ni mtu mzuri kwake. Najua Ajuna hawezi kutoboa siri, na Malkia wa Giza ndipo ataenda kumtupa kule anapouliaga watu, ili aliwe na wanyama wakali. Mimi nitaenda kumchukua.
Sawa Kongoro, nimekuelewa.
Mnaweza kwenda.
Jamani, kwani kuna nini?
Wewe, naomba unisikilize. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nimekuja kukukamata wewe. Hivyo basi, mguu wetu, mguu wako, hadi kwa Malkia Mweusi.
Kwani nimefanya nini?
Ajuna, usiendelee kuniuliza. Utajua mbele ya safari. Kunguru, kamata huyo.
Chani, niacheni.
Kitobo, kazi nzuri sana.
Asante Malkia.
Sasa wewe leo nataka uniambie nani muhusika wa chungu. Niambie ni nani muhusika wa chungu.
Chungu? Sijui chochote.
Hujui chochote? Wakati unazungumza ulikuwa na nani? Ulikuwa unamwambia nani kwamba unamfahamu mtu anayejua siri kuhusu chungu?
Hapana Malkia, sijui chochote. Malkia, mimi sijui chochote kuhusu chungu.
Kitobo.
Ndio mkuu.
Kunguru.
Ndio mkuu.
Kamateni mumpeleke ndani. Haya.
Nyota, hapa sio pa kukaa. Umeona Malkia wa Giza amemkamata Ajuna. Tuondoke tukatafute namna ya kumsaidia.
Sawa Kitimbwi, nimekuelewa. Tuondoke, maana Malkia wa Giza ni hatari sana.
Sawa.
Tena. Balaa gani hili Mungu wangu? Mimi nirudi kwenye himaya yangu.
Malkia, una mpango gani baada ya kumkamata huyu?
Kunguru, nimemhoji sana tena sana, ameshindwa kuniambia. Sasa mpango nilionao, nataka nimuue.
Malkia, umuue? Sasa ukishamuua itakuwaje?
Bora nimuue mimi nikose na Malkia Asma akose.
Malkia, kumbuka kuwa Malkia Asma ana akili nyingi.
Kunguru, achana nayo, mimi nitajua nini cha kufanya, tuondoke.
Sawa.
Nakana pia.
Malkia wa Giza amemkamata Ajuna. Malkia, unamsaidiaje Ajuna ili kumtoa kwenye huo msala?
Nendeni nyumbani mkapumzike, nitalimaliza.
Sawa Malkia.
Kigilali, abe. Kaenda kumtafuta Kongolo. Sawa Malkia. Kongolo uko wapi?
Mimi nilikuwa namfuatilia Malkia wa Giza. Kuna kitu nilikisikia, lakini baada ya kufika hapa alinichenga.
Malkia Asma nakuhitaji.
Sawa, tuondoke.
Malkia, mbona tumesimama?
Kunguru, mbona nahisi kama pale tulipopita kulikuwa na watu?
Malkia, labda ni wasiwasi wako tu.
Sawa, twende.
Sawa.